Kimsingi biashara ziko nyingi sana ambazo zinamhitaji kijana aanze, wala sio swala la kusubiri, anatakiwa aanze hata kama hana mtaji. Kimsingi tu ni kwamba awe na skills ya kutaka kuiendea hiyo biashara anataka kuifanya.
Habari. Leo katika episodi yetu tutazungumzia namna au jinsi gani ya kuanza biashara na mtaji pengine kuanzia 100,000 mpaka 500,000, kwa sababu watu wengi wanaamini mtaji ndo kitu ambacho kinawarudisha nyuma, wanashindwa kuanzisha biashara. Matokeo yake zile pesa ambazo wanaogopa kuzitumia kwa ajili ya biashara zinapotea. Vijana wengi wa Kitanzania wanaamini mpaka uwe na mamilioni ili uweze kusimamisha biashara. Kwa hiyo kwa yule ambao unataka kujifunza, naomba ukae mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona, je, ni kweli mtaji ndo tatizo au kuna tatizo jingine mbali na huu mtaji ambao tunauzungumza mara kwa mara. Sasa leo tuko na mgeni ambaye pia ni mtaalam na anaitwa CPA James Minja ambaye pia ni mshauri au tunamwita Business Advisor. Amebobea kwenye masuala mazima ambayo yanahusiana na biashara. Kwa atatufundisha namna gani ambavyo tunaweza au jinsi gani ambavyo tunaweza tukaanzisha hizi biashara na zinaweza zikatulipa. Kwa hiyo naomba usikae mbali kwa sababu swali namba 5 na namba 6 yana majibu kuhusiana na vile vitu vingi ambavyo tunajiuliza kuhusu biashara zetu. Naomba nichukue wasaa huu kuweza kumkaribisha CPA Minja ili aweze kujitambulisha kidogo, alafu pia tutaendelea na mada yetu ya leo. CPA Minja, karibu sana.
Asante sana Bwana Ima. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa CPA James Minja. Of course ni mbobezi kwenye masuala haya ya biashara. Nimekuwa kwenye industry of course kwa zaidi ya miaka 15 sasa kwenye masuala haya ya biashara. Kwa hiyo karibuni sana, tuwe pamoja, of course tufuatilie mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na hakika utapata na kitu. Asante sana.
Nashukuru sana. CPA Minja, wewe kama business advisor, mtu anawezaje kuanza biashara sasa hizi biashara ndogo kwa mtaji wa 100,000 tu, tuchukulie kwa maeneo yote ya Tanzania kama ni Dar na maeneo mengine, kwamba 100,000 inaweza ikamfanya yeye aweze kusurvive kwenye biashara?
Yes, kama ulivyosema, kwa maana ya biashara hizi ndogo, 100,000 ni fedha ambayo unaweza kuanza biashara. Kinachotakiwa of course cha msingi ni kuhakikisha tu kwamba una idea ya nini unataka kufanya. Of course na uthubutu kama unao. Ukishakuwa na uthubutu kama mfanyabiashara, ukishakuwa na kiasi hicho kama mtaji wako, shilingi 100,000 inakuwezesha kabisa kuanza biashara, ukaanzia hapo, na of course mwisho wa siku baada ya miezi kadhaa au mwaka, miaka kadhaa, tukakuta unaongelea milioni 20, milioni 50 na kuendelea. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Na ni mambo gani sasa ya muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza biashara?
Okay, well, kabla hujaanza biashara cha msingi sana ni kutaka kuangalia kwanza una nini wewe binafsi, una ujuzi gani, si ndio? Hilo ni la kwanza kabisa. Lakini la pili, angalia soko unaotaka kuliface kwamba nataka nianze biashara, je, sokoni kuna nani? Kwa hiyo hilo ni swala la pili la kuangalia, lakini pia ni nini ambacho unataka kufanya sasa na unataka kufanya kwa ukubwa gani. Kwa haya ni mambo muhimu sana ya kuangalia kabla hujaanza biashara. Kwa hiyo labda kwa kuweka tu kuweka bayana kwamba ni nini mtu anatakiwa aangalie kabla hajaanza biashara. Nitataja mambo matatu au manne makubwa. La kwanza kabisa kama nilivyosema ni swala la uthubutu. Lazima uwe nao uthubutu kwamba okay, nataka kuiendea biashara, niko tayari kuiendea biashara. La kwanza. La pili, soko ninalotaka kwenda kuliface kwamba ni kina nani naenda kuwafanyia hii biashara? Je, ni watoto? Je, ni biashara naenda kuifanya kwa ajili ya watu wazima? Je, ni biashara naenda kuifanya kwa ajili ya wanawake tu? Yaani ile soko ambalo unataka kulitarget ni swala la msingi sana la kuliangalia. Lakini pia location, kama endapo biashara yako utakuwa umei station somewhere, lazima uangalie kwamba nataka nikaiweke maeneo gani. Eneo lina justify sana nini unataka kwenda kukifanya. Kwa hiyo angalia soko, angalia eneo ambalo unataka kwenda kulifanya, lakini uthubutu wako kama uko tayari na kiasi cha 100,000 ambacho tumeongea uko nacho tayari, basi unaweza ukaanza biashara yako. Na of course ukafika mbali sana.
Sawa. Kitu ambacho ningetamani ni ufafanuzi zaidi kwenye vitu ambavyo umevitaja. Huyu mtu ambaye ana uthubutu, yaani anakuwa anaonyesha vitu gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakaanzisha biashara baada ya mwezi haijamlipa anaachana nayo. Sasa sijajua ni aina gani ya uthubutu ambao unaozungumzia hapa.
Ya uthubutu kwa mantiki ya kwamba Tuone kwamba uko tayari. Sawa? Yaani ule utayari wako wa kwamba nataka niendee biashara, hicho ndio ambacho tunajaribu kukiangalia zaidi hapa kwamba sasa nimeamua kuingia kwenye biashara. Let's say labda nataka nianze biashara ya kuuza juice, mfano mdogo. Biashara ya juice. Kwamba niko tayari na nimejiandaa kwamba naingia sokoni kuuza juice. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaingia kwenye biashara lakini ule utayari wa kwamba nitaonekanaje kwenye hii biashara, lakini kama uko tayari maanake umejiandaa kwamba bana, mimi naenda kufanya biashara ya kuuza juice, maanake niko tayari kuonekana na mtu yoyote nikiwa nauza juice, basi kwa mantiki hiyo maanake wewe uko tayari kufanya chochote kuhakikisha kwamba juice zinauzikana. Sababu hapo katikati kabla hata ya kuendelea kuuza kuna vitu vingi pia ambavyo utakao ufanye ili watu waendelee kukujua pia kwenye soko. Kwa hiyo kama uko tayari kwenye haya, ndio huu uthubutu ambao tunaongelea. Of course pia na kuna swala la consistency hapo katikati. Kwamba nitaanza biashara lakini sio kwamba nitaanza biashara na kukaa mwezi mmoja nikate tamaa kama ulivyosema, no. Kwamba nitakuwa consistent kuhakikisha kwamba naifanya, sio tu kwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu au mwaka mmoja, nitaifanya kwa ukubwa na kuendelea. Kwa hiyo maana yake hicho consistency na ule utayari wa kufanya katika kiwango kile ambacho kinatakiwa kufanyika, basi hicho ndio tunachoongelea.
Umezungumza vizuri pia kuhusiana na soko, kuangalia soko likoje, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo zinasumbua Watanzania wengi hasa vijana ni namna ya kutambua lile soko. Sasa ni mbinu gani ambazo anaweza kutumia kuweza kuchanganua akaona kabisa hiki kitu nikiingiza sokoni kinaweza kikanilipa?
Well, cha kwanza kuna njia kama mbili za kufanya hapo. La kwanza kabisa, kwa mtaji huu mdogo ulionao unaweza ukasema kwamba bana, inawezekana nikaingiza alafu isifanikiwe. Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza ukatumia. Ya kwanza kabisa ni kufanya strategy ya ku pre-order. Kiswahili tunasemaje? Maanake utafute wateja kwa njia ya kwamba wanafanya ordering kabla wewe hujauza. Si ndio, eh?
Okay.
Kwa maana yake ni kwamba unaenda unajaribu kuelezea kama ni marafiki, kama ni jamaa ambao uko nao karibu, unaelezea kwamba nataka nifanye biashara hii and then unapokea oda zao. Unapokuwa umepokea oda zao, maana yake inakurahisishia wewe, sio kwamba unachukua mtaji na kwenda kumaliza. Unapochukua mtaji una uhakika kwamba bana naenda kuuza sehemu fulani, hiyo ni rahisi sana kwako. Kwa sababu unakuwa umeshajenga kwamba okay, tayari nimeuza. Sababu unapokuwa umepokea oda maana yake hiyo tayari almost ni kama umeshafanya sale. Kwa hiyo nimepokea oda za shilingi 70,000 na shilingi 100,000 yangu, naenda kununua vitu vya shilingi 70 na supply, naingiza hela yangu pamoja na faida. Hilo ni swala la kwanza. Lakini la pili ni kutest. Hata kama endapo utakuwa sasa umesema ume station kabisa location ya kwamba biashara yangu iko sehemu fulani. Kwa hiyo unachofanya ni kutest market kabla hujaingiza mtaji mzima kwenye biashara. Unachofanya unanunua kidogo na kutest kwamba okay, jamani mimi sasa hivi nafanya biashara ya kitu fulani. Kwa hiyo hebu angalia hichi. Wananunua, angalia hichi wananunua. Ile feedback ambayo unaipata kutoka kwa wateja kwa kutest soko, hicho ndo ambacho nilikuwa najaribu kukiongea kwamba ni vitu viwili ambavyo unaweza kuvifanya kuhakikisha kwamba una uhakika wa soko ambalo unaliendea.
Na ukizungumzia pia location, unazungumzia ni aina gani ya eneo? Kwa sababu tunatambua maeneo yako mengi au hizi locations zipo nyingi. Sasa inatakiwa iwe ya aina gani hiyo location ambayo mtu anaenda kuanzisha biashara?
Swali zuri sana. Location maanake ni kwamba unajua inategemea ni biashara gani, nature gani ya biashara unaenda kuifanya. Kwa hiyo location iko determined na nature ya biashara ambayo unataka kwenda kufanya. Kwa hiyo kile kitu ambacho unataka kwenda kukifanya ndio kitakudetermine kwamba ni location gani uchague kwa ajili ya kufanya biashara. Si ndio? Kwa hiyo kama wewe unataka kuuza mkaa wa rejareja mfano, umenunua gunia zako mbili za shilingi 30,000 30,000 au gunia zako tatu kwamba shilingi 90,000, kwa maana shilingi 30,000 30,000 kila gunia. Hizi gunia maanake unataka uziuze kwa rejareja zikuletee faida, si ndio? Sasa huwezi kuondoka na gunia za namna hii ukatafuta maeneo ambayo unajua ni maeneo ya matajiri, si ndio? Ukaenda kuweka haitakulipa kwa sababu labda hilo gunia tajiri naye anajua kwamba akilinunua labda atalinunua kwa 35 40, lakini wewe ukilivunja kuliuza kwenye retail platform, maanake inakusaidia wewe kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba napata location ya watu ambako kwenye zile nyumba ambazo ziko congested, kuna watu wengi, najua kwamba nikiuza kwa rejareja itanitengenezea faida. Kwa hiyo location iko determined na nature ya biashara ambayo unataka kwenda kuifanya.
Kwa experience yako pia ya biashara, manake huwa watu hatuanzi moja kwa moja. Kuna ile kwamba unaamua kuingia kwenye biashara lakini huna experience ya kutosha au uzoefu wa kutosha kuhusiana na biashara ambayo unaenda kuifanya.
Je, ni makosa gani sasa ambayo hawa watu ambao wanaanza biashara huwa pengine wanayafanya?
Well, swali zuri sana. Makosa of course yako mengi. Makosa la kwanza ni swala zima kwanza la kutafakari na kufikiria kwamba nahitaji mtaji. Hilo ni kosa la kwanza kwa sababu biashara haianzi kwa mtaji. Biashara inaanza kwa idea. Okay? Wazo lile ambalo unalo la biashara ni swala la kwanza. Si ndio? Kwa ukisha determine kwamba bana, mimi nina idea hii, nina wazo hili la biashara, hilo ni swala la kwanza. Lijaribu kuli analyze kwa maana ya kulichambua, ni nini kitafanyika kwenye hiyo biashara, itafanyikaje, maanake uweze kulinyambua. Ni swala la kwanza sana. Baada ya hapo ndo unafikiria sasa mtaji, kwamba okay, wazo ninalo tayari, huu mtaji je, uko kiasi gani? Ninao kiasi gani ama sina kiasi gani, natakiwa nitafute. Hilo linakuwa ni swala la pili. Sasa kabla ya kuingia kwenye biashara unatakiwa ujue pia na wale watu ambao tayari wanaifanya hiyo biashara. Competition. Competitors wako maanake ni kitu cha msingi pia cha kudetermine kabla hujaingia kwenye biashara. Kwa hiyo jaribu kutafakari kwamba okay, biashara nayoiendea ni kina nani tayari wanaifanya, wanaifanyaje, ili unapoingia wewe pia uje basi na mikakati fulani ambayo unaweza ukajitofautisha kwenye biashara, ili watu waone kwamba kuna utofauti, kuna namna ambavyo wewe unafanya hiyo biashara ambayo inaweza kukujengea of course uaminifu kwa wateja ambao unawategemea, lakini na watu wengine pia kwa ujumla. Kwa hiyo swala zima la competition ni swala la msingi pia la kuangalia, kwa sababu hiyo ni kosa ambalo pia wafanyabiashara wanapotaka kuanza huwa wanali overlook.
Hapo hapo kwenye washindani wako sasa, yani nawezaje kupata zile taarifa za watu ambao ni washindani wangu, kwamba niende moja kwa moja kuchunguza kwenye biashara yao au nitapataje zile taarifa na kujitofautisha na wenyewe?
Well, swali zuri. Namna ya kupata taarifa ya washindani, la kwanza kabisa ni kufanya wanaita market test. Market test kwa maana ya kwamba unajaribu kujionyesha ya kwamba unafanya hiyo biashara. Kwa hiyo maana yake unajaribu kutafuta mazingira ya wale wanunuzi ambao wanafanya biashara na yule mshindani wako ambaye tayari unamjua. Kwa hiyo unajaribu ku approach na kujaribu kuonyesha ya kwamba pia wewe unafanya hiyo biashara. Hilo ni swala la kwanza, maana yake unafanya survey tuseme. Unafanya survey, maana yake unafanya ufuatiliaji kujua kwamba hiyo biashara inafanyikaje kwa maana ya hawa wanunuzi wananunua kutoka kwa mshindani wako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaweza kaenda direct kwa huyu mshindani. Ukajifanya wewe pia Ni mteja.
Ni mteja.
Exactly. Wewe ni mteja, ukajaribu kupata taarifa zaidi ya kwamba okay, so far biashara yake anaifanyaje, anauzaje, kwa maana ya bei zikoje. Hiyo tu kwa mwapochi, maana yake inaweza kujengea mazingira wewe kujua kwamba aha, kumbe mshindani wangu biashara yake business model yake iko hivi. Kwa hiyo kama yeye biashara yake anaifanya hivi, basi hiyo inaweza kukupa taarifa na hizo intels ukazitumia sasa kutengeneza kwamba ngoja nitengeneze mkakati wangu mzuri wa kuweza kuiendea hii biashara. Yeah.
Nashukuru kwa hilo. Na hapo tumezungumza kuhusiana na uzoefu kwenye upande wa biashara, changamoto ya ambazo zinatokana na watu kukosa uzoefu kwenye biashara.
Changamoto
Na kuna biashara yoyote ambayo inaweza kufanyika au mtu anaweza akaianza pengine bila kuwa na uzoefu? Kwa sababu pia naamini sio kila mtu atakuwa na uzoefu. Sasa ni aina gani ya biashara ambazo watu wanaweza wakazianza bila uzoefu?
Well, swali zuri sana. Ni kweli kuna biashara nyingi ambazo mtu anaweza akaanza bila uzoefu. Na hasa kwa biashara hizi ndogo ndogo ambazo tunaongelea, maanake haihitaji sana mtu kuwa na uzoefu. Biashara mfano wa hizi biashara ya chakula kwa ujumla wake ni biashara ambayo mtu unaweza ukaifanya kwa sababu kimsingi chakula tunajua kila mtu anakula, si ndio? Na kila mtu anapika, majumbani kwetu tunapika. Kwa hiyo hicho kiasi kidogo tu cha ujuzi, hizo skills ulizonazo kwenye upishi zinaweza kukupelekea wewe kufanya hii biashara. Hauhitaji kwamba wewe umeshaifanya, kwamba ulishakuwa na restaurant ama ulishakuwa na mgahawa ukafanya biashara basi ndio ufanye na hii. No, hata kama hujawahi kuwa na mgahawa hapo awali, lakini kwa sababu tu chakula tunakijua unakipika majumbani, maanake ni biashara ambayo unaweza ukaiendea. Biashara kama mfano kuuza maji ni vitu ambavyo havihitaji ujuzi wowote, si ndio? Maji tunajua kila mtu anakunywa maji na maji tunayaona huko sokoni. Kwa hiyo ni swala tu la wewe kusema bana, nina mtaji kiasi fulani, ngoja niingize mtaji huu kwenye kuuza maji, uchukue maji yako uuze maji.
Kuna biashara mfano kama hizi saluni. Saluni ni vitu ni biashara ndogo ndogo tu, hazihitaji ujuzi wa hivyo, si ndio? Saluni yako maanake ni kwamba una fedha, una location, umedetermine kwamba bana location yangu ni hii hapa, umechukua frame yako, umelipia frame, hata kama hauna ujuzi wa moja kwa moja, au wasusi au nini wanapatikana huko mtaani. Kwa hiyo maana utachukua tu dada yako mmoja, utakaa naye pale, utafungua hii biashara, mtafanya biashara ya saluni. Hivyo kuna biashara ndogo ndogo, printing. Ni vitu ambavyo havihitaji ujuzi useme ndio kasomee, kwa sababu swala la kuprint maana yake ni printer. Umenunua printer, umeweka stationery hapo, umeanza. Ni biashara nyingi ambazo hazihitaji ujuzi kimsingi, useme kwamba unahitaji kwenda kusomea ili uweze kuanza biashara kama hizo.
Na ni biashara gani ambayo yule kijana ambaye anaanza kujitegemea anaweza kuanza kuifanya? Tuchukulie kuna vijana ambao wamemaliza kusoma kwa anaingia mtaani. Sasa mara nyingi wanakuwa na mitaji midogo. Sasa ni biashara gani ambayo anaweza akaianza?
Kimsingi kuna hizi biashara, mfano sasa hivi teknolojia imekuwa sana, si ndio? Kuna biashara mtandaoni, online business wanaita, si ndio? Hii ni biashara ambayo kimsingi wewe haikuhitaji kuwa na mtaji mkubwa. Maanake wewe kama tayari una mobile phone yako, smart mobile, maanake unaweza kuingia kwenye mitandao, unaweza kufanya biashara na ni rahisi sana, maanake kimsingi ndo kama ile technique ambayo tulikuwa tunasema ya kufanya pre-ordering, kwamba wewe tu unajibrand ya kwamba bana mimi nafanya biashara ya kuuza let's say ni viatu, unawatangazia watu ambao wako kwenye cycle yako kwamba mimi nauza viatu, unapokea order. Of course picha za viatu zinapatikana mitandaoni, una share kwamba hizi ni picha ambazo za viatu ambazo mimi nauza, unapata hizo order tayari, maanake unakusanya hiyo fedha, unauza tayari, umetengeneza faida yako. Unaifanya kwa kipindi fulani, unajitengenezea, unakuza mtaji wako, na baada ya hapo basi unafanya biashara rasmi. Kwa hiyo biashara ya online, kwa maana ya online business ni sector, ni item mojawapo ambao kijana ambaye ametoka amemaliza shule, anataka kuanza kujitegemea, ni biashara ambayo anaweza kaifanya kabisa, ambao kimsingi haimuhitaji mtaji mkubwa kuweza kuianza. Lakini sio hapo tu, kuna biashara zingine, mfano hizi biashara ambazo zinahitaji ujuzi, mfano kama let's say graphic designing. Sawa, mtu amejifunza graphic design, ana hizo skills. Ukiwa na skills ya namna hiyo, maanake wewe hauhitaji kuwa na mtaji wowote kusema kwamba bana nahitaji mtaji kufanya hii biashara, kwa sababu tayari una hizo skills. Ni wewe tu kujitangaza kwamba bana mimi nafanya graphic designing, watu watakuletea hizo kazi, utafanya, utawachaji, utapata hiyo fedha yako. Hivyo nyingine unaweza kuwa umepata skills let's say kwenye masuala ya photography ama videography. Ukishakuwa na hii skills, maana yake kimsingi hauhitaji kuwa na mtaji kusema kwamba nahitaji mtaji. No, kama unapiga picha maana yake kuna namna unaweza ukazima hata hizo kamera kwa marafiki, kwa jamaa, ukapiga picha, ukatengeneza hizo video, ukafanya hiyo kazi, ukalipwa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kimsingi biashara ziko nyingi sana ambazo zinamhitaji kijana aanze. Wala sio swala la kusubiri, anatakiwa aanze hata kama hana mtaji. Kimsingi tu ni kwamba awe na skills ya kutaka kuiendea hiyo biashara anataka kuifanya.
Nashukuru sana na natumaini vijana wenzangu hapa wanasikiliza, na nimependa zaidi ulivyozungumza kuhusiana na skills. Ujuzi ni kitu cha muhimu sana kwenye kukusaidia wewe kuweza kufanikiwa kibiashara. Kwa hiyo unaweza ukatoka chuo, cha muhimu una zile skills. Kwa hiyo uza ule ujuzi ulionao watu wanunue. Kwa hiyo haikuhitaji kuwa na mtaji. Kwa hata mwenyewe saizi akili yangu imeanza kubadilika sasa kutoka kule kwenye kuamini kwamba biashara inaanza na mtaji, kumbe inaanza na idea. Kwamba ukishakuwa na idea unaangalia skills zako zimekaaje ili uweze kufanikiwa zaidi. Na kwa experience yako sasa, hizi biashara tunavyofanya pia huwa tunaangalia muda.
Kabisa, kabisa.
Yaani mfano sisi vijana tunahitaji biashara ambazo zitatulipa kwa haraka, yaani tunapenda pesa ya haraka haraka. Sasa ni muda gani ambao mimi natakiwa nichukue kuweza kupima hii biashara inanilipa au hapana, yaani nijipe muda kiasi gani?
Yeah, so kujibu swali lako ni kwamba hakuna muda specific ambao unaitakiwa mtu ajue kwamba biashara hii itakuwa imenilipa. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara ukakuta ndani ya miezi 3 au ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi 6 imekulipa. Kwa hiyo swala namna gani biashara inakulipa ama biashara inakufanya uone kwamba hii biashara haina hasara au haina faida, hiyo inakuwa determined na namna gani wewe biashara yako unaiendesha. Kwa kama naifanya biashara kwa ubora, Nimefanya study vizuri ya soko, nimegundua kwamba soko linahitaji kitu gani na bidhaa nimeipeleka sokoni kwa ubora ule unaotakiwa. Maana kimsingi unaweza kukuta mimi biashara yangu ikaanza kuchanganya ndani ya mwezi au ndani ya miezi 2, miezi 3. Kwa hiyo mwingine akakaa mwaka mzima au akakaa miaka 3 bado hajaona hiyo feedback, si ndio? Kwa hiyo muda gani? Nadhani huo hakuna muda. Kinachotakiwa tu ni wewe ambaye unafanya biashara kutuambia unaifanya biashara kwa ubora gani, na hicho ndio kinaweza kudetermine sasa bana, biashara yangu inanilipa au hainilipi.
Manake pia kwa hiki kitu ambacho umekizungumza sasa cha ubora, nimefuatilia stori nyingi za vijana, utasikia wanakwambia mimi na kitu bora lakini pengine sina jina, ndio maana competitors wangu inakuwa ngumu kushindana nao. Kwa mtu anakwambia mimi nimefanya biashara ni almost mwaka mzima mpaka sasa hivi sijaona faida, hiyo inakuwa imekaa vipi?
Okay, kwenye hilo nadhani unaweza kuwa kuna vitu viwili ama vitatu vinachangia hilo. Unaweza kuwa umekaa mwaka mzima lakini kuna namna ambavyo unaipeleka bidhaa yako sokoni. Umefanya biashara mwaka mzima lakini let's say hauna matangazo yoyote. Hakuna mtu anayekujua. Haujaona kama social media ni platform ambayo inaweza kukutambulisha wewe sokoni. Kwa hiyo umefanya biashara kwa kujifungia, uko chumbani, uko kwenye frame yako, umekaa mwaka mzima, miaka 2, hakuna anayekujua, unasubiria wale wateja wanaopita na kuingia kwenye frame yako. Hiyo inawezekana ukasubiri muda mrefu sana. Lakini kuna watu ambao tunaona na tuna experience ambao tumezi experience kabisa, tunaziona wenzetu wanafanya, wanaingia kwenye biashara ndani ya mwezi mmoja, lakini kwa sababu amejitambulisha kwenye platforms, social media, watu wanamjua. Unajua watu sasa hivi wako kwenye mitandao, si ndio? Biashara iko kwenye mitandao, watu wanajua wakitaka kupata chochote, bidhaa yoyote ama huduma yoyote, watu wanapita kwenye mitandao. Sasa watu wanapita kwenye mitandao hawakuoni wewe unafanya biashara umejifungia. Hiyo huwezi kumlaumu mtu kwamba bana nimekaa mwaka mzima biashara sioni ikisogea, no, ama sijui nina bidhaa bora lakini naona kama soko halinunui au watu hawanunui. No, ni kwa sababu inawezekana ni kweli kabisa una bidhaa bora lakini kwa sababu umejifungia. Lakini pia bidhaa bora inakuwa determined na soko, sio wewe. Bidhaa ipeleke sokoni, alafu soko ndo likwambia kwamba bidhaa yako ni bora. Yes, kwa hiyo hilo la kwamba umekaa mwaka mzima una hauoni ukisogea, ni namna gani unaliattack soko lako, hicho ndo kinaweza kudeter.
Nashukuru. Na ni mikakati gani ambayo sasa hawa wafanyabiashara wadogo wanaweza kuitumia ili kuweza kukuza soko lao? Kwa sababu watu wengi sana ni kitu ambacho wanatamani, wanaenda makongamano au wanahudhuria semina tofauti tofauti, lengo ni kuhakikisha tu kwamba wanakuza biashara zao.
Yeah, so kujibu swali lako nitajibu kwa vipengele kama vitatu hivi. Cha kwanza kabisa ni swala la consistency. Consistency maana yake ni kwamba soko linahitaji kukuona kwa muda fulani, kwa kipindi fulani umeexist kwenye soko. So umeingia kwenye soko umekaa miezi 3 umekimbia. No. Umeingia kwenye soko mwaka mzima umekatika tunakuona, miaka 2 imekatika tunakuona, maana tayari umeshatujengea imani ya kwamba Bwana Emmanuel anafanya biashara fulani. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, hilo swala la kwanza ambalo litakuongezea wateja, likikuongezea wateja maana yake linaweza kukuza biashara yako. Lakini swala la pili ni of course ubora wa bidhaa unaoitoa. Ni swala la msingi sana. Unajua bidhaa ziko nyingi sokoni, lakini watu wanataka bidhaa bora. Kwa kama bidhaa yako umeifanya kwa ubora ambao unastahili, ubora ambao unaofanya soko kuona kwamba tunahitaji hichi kitu, wewe utatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba unakuza wateja wako, maanake wateja watakuwa wengi, kwa sababu wateja wanataka kitu bora, na wateja wakishakuwa wengi, maanake wanatengeneza mauzo mengi, na ukishakuwa na mauzo mengi, maanake kimsingi kuna nafasi kubwa ya kufanya nini, ya kukua. Lakini sio hivyo tu, cha tatu ambacho naweza kuongea hapo ni swala zima la sasa kuangalia kwamba biashara yangu imeshafikia level fulani, najua mzunguko wa biashara, naona nina wateja lakini so far bado nafanya kwa udogo. Basi hapo kuna mazingira unaweza ukachukua mkopo, kuna mikopo ambayo ina riba nafuu kabisa, ukachukua ukawekeza. Unachukua mkopo kwa sababu tayari umeshajua biashara, maanake sasa unawekeza kwenye biashara, unaongeza ile inventory stock ulizonazo, kama unauza bidhaa ama kama ni huduma, maanake unaongeza basi hata idadi ya services zile ambazo unatoa, and then mwisho wa siku biashara inakuwa imekua.
Hapo hapo kabla hujaendelea mbele, umezungumza zaidi kwenye upande wa bidhaa kwamba ubora. Je, ukija kwa watu ambao wanatoa huduma sasa, yani ubora wao unapimwaje kwamba ili na wenyewe waweze kukuza hizo biashara zao?
Yes, swali zuri. Of course hicho ni kitu ambacho pia huwa kinasumbua kwa watu ambao wanatoa huduma kujua kwamba huduma zao wanazitoa zina ubora gani. Kimsingi swala la ubora kwenye huduma huwa linapimwa na yule anayepokea ile huduma. Utajua kwamba huduma yako imetolewa kwa ubora baada ya kupima satisfaction. Kiswahili sijui inakaaje hapo.
Kuridhika kwa mtu.
Yes, kuridhika kwa yule mtu ambaye unampa ile huduma. Kwa yule mtu unayempa huduma ndo anaweza kukwambia kwamba au anaweza kukujulisha kwamba huduma unaitoa ni bora, kwa sababu satisfaction inayopatikana kwa upande wa pili ndo unaweza kukwambia wewe kwamba bana, huduma yako unaitoa kwa ubora fulani. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya biashara kwenye engo hii ya kutoa huduma, maanake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatoa huduma zetu kwa viwango ambavyo vinaweza kudhihirisha kuridhika kwa wale watu ambao tunawatolea huduma. Kwa hiyo ni swala la msingi sana, na of course utajuaje? Maanake mwisho wa siku ni lazima ufanye follow up au survey kwa wale wateja wako, kuwauliza, unawapa questionnaires ama una engage nao kwa njia yoyote ile. Kuna namna ambayo unaweza ukaengage nao hata kama ni kwenye platforms za social media na vitu kama hivyo, maanake utapata ile feedback ya kujua kwamba wale wateja wanaridhika kwa kiasi gani, na hicho ndio kitaweza kukujulisha wewe kwamba bana, okay, huduma ninayoitoa mimi ninaitoa kwa ubora fulani.
Kwa wale watu ambao ni wana hizi biashara ndogo ambao pengine unajua hizi biashara ndogo huwa swala la teknolojia na yenyewe wanakuwa hawajainvest sana. Kwa hiyo anaweza akawa anawasiliana nao uso kwa uso, wakampa zile feedback kuhusiana na ile huduma.
Yes. Kabisa kabisa, utawasiliana nao uso kwa uso, kwa maana ya kwamba baada ya kutoa huduma utawauliza tu. Tumeona mara nyingi hata ukienda kwenye hizi restaurant unamaliza kula pale, atapita labda ni manager wa restaurant anauliza vipi chakula umekionaje? Sababu ya kukuuliza ni hiyo feedback anataka kupata kutoka kwako kwamba umeridhika kiasi gani na huduma ulioitoa.
Ya, pia hapo hapo kwa hata mimi experience yangu nimeona watu wengi yani wakienda hizi sehemu za huduma kama ya chakula, naweza nikasema sio wa kweli kwa sababu ameulizwa na labda manager, anajisikia vibaya kama kitu fulani hajaridhika, kumwambia bwana, sijapenda labda namna ambavyo yani hao walivyonihudumia au sijapenda chakula kilivyokuwa. Kwa mtu atakaa, yani kila kitu kiko vizuri. Sasa nawaza tu kwamba wateja muda mwingine labda hawatoi feedback ambazo ni za uongo ukiwa unafanya face to face.
Hiyo sina uhakika sana kwa sababu nina experience. Unajua mfano wadada wengi ambao mara nyingi nimekutana nao kwenye maeneo ya chakula kama hayo na unakuta labda mtu wa hoteli anapita kwa ajili ya kupata hizo feedback. Mimi ni kuna kesi ambazo nimeziona kabisa kwamba unapata negative reaction kutoka kwa wateja. Wanakwambia kiukweli bana, tumekula lakini sijaridhika, chakula hakikuwa sawa sana. Kwa hiyo hii feedback naona kwa upande wa wanawake kwa sehemu kubwa sana. Inawezekana sisi wanaume kweli mtu kaficha, yani kwamba kuona tu kwani namna gani si ninakula mara moja napita.
Ya, tunaficha.
Lakini kwa wenzetu wanawake hili naona limekuwa liko bayana sana kwamba ukimuuliza kama chakula kweli hakikuwa kizuri atakwambia tu bana, chakula hakikuwa sawa, na utapata hiyo feedback na maisha yataendelea.
Katika vitu muhimu sana kwenye biashara au huduma ambazo watu wanazifanya huwa ni bei, kwamba unavyopanga bei ndo itaamua pia kwa kiasi gani kwenye ile soko unaweza kufanikiwa. Sasa ni vitu gani vya kuangalia pale ambapo unaanza kutengeneza bei, kwamba bei yangu sokoni ni kiasi hiki? Kama ni mfuatiliaji, wafanyabiashara wengi bei zao zimefanana. Mtu mwingine anaogopa kuweka bei ya peke yake, pengine kwa sababu anahisi wateja hawatakuja kwake, wataenda kwa mtu mwingine.
So lazima kwamba ni namna gani mfanyabiashara anaweza akapanga bei, hilo of course linakuwa determine kwanza na gharama. Sawa? Gharama ni kitu cha msingi sana kwamba ile bidhaa ninayoiuza kama ni nauza bidhaa mfano, si ndio? Maana lazima nijue ni gharama kiasi gani nimeingia kwenye kuinunua hii bidhaa. Si ndio? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo gharama ya manunuzi ya hiyo bidhaa ni swala la kwanza. Lakini la pili, angalia zile gharama ambazo zinaambatanishwa na manunuzi ya hiyo bidhaa. Kwa kuna vitu ambavyo labda kuna usafiri ulitumia kwenye kuifuata hiyo bidhaa, kuna watu uliwalipa kwenye kuhakikisha hiyo bidhaa inakufikia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi gharama zima ndo vitu ambavyo lazima uviangalie vya kwanza kwenye kuhakikisha kwamba okay, bei gani ambayo unaweza nikaipa mimi bidhaa yangu na ikafanya vizuri sokoni. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, baada ya kuangalia hizo gharama, angalia pia soko linasemaje. Kwa sababu huwezi ukakuta sokoni embe linauzwa shilingi 1,000, wewe ukasema unauza shilingi 5,000.
Umeelewa? Ni way above the market, si ndio? Kwa lazima uangalie soko pia linasemaje. Kama soko lina range kwenye shilingi 1,000 kwa embe moja, maanake kimsingi hata wewe haiwezekani ukatoka sana nje ya shilingi 1,000. Ukizidi utaenda kwenye 1,500, hiyo itategemea sana gharama zako kama tulivyosema, ama unaweza ukapungua kidogo kwamba soko linahitaji faida kubwa, lakini wewe labda hauhitaji faida kubwa. Unahitaji uuze sana. Kwa baadaye ya kuuza embe lako kwa shilingi 1,000 ukaliuza kwa shilingi 800 na ukapata faida kidogo, lakini ukauza sana, kwa maana ukakuza ile volume yako na mwisho wa siku ukatengeneza faida. Kwa hiyo unapokuwa una seti bei ya bidhaa zako, vitu viwili vya msingi sana vya kuangalia ni swala zima la gharama ambazo umeingia kwenye kuhakikisha hiyo bidhaa inakufikia na mpaka unaiuza, lakini cha pili ni kuangalia soko linataka nini.
Katika kupanga gharama, tumeshuhudia hawa wafanyabiashara wadogo, kuna wengine huwa kuna aina ya gharama ambazo wanakuwa wanazisahau pale ambapo wanakuwa wanatengeneza ile bei ambayo wanaenda kuuza sokoni. Kwa experience yako ni aina gani ya gharama ambazo mara nyingi watu wengi wameripoti kwako, labda pengine wanazisahau au unagundua wanasahau?
Well, sawa. Kulingana na nature ya biashara ambayo mtu anafanya, of course kuna baadhi ya gharama ambazo ni rahisi sana kuzioverlook. Unajua hata ule muda ambao wewe umeengage kwenye kuhakikisha kwamba unafuatilia soko au unaanzisha biashara ni gharama. Kwa hiyo kuna swala la huo muda, ni swala la msingi sana, ni gharama.
Muda pia gharama.
Lakini sio hivyo tu, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaambatana na biashara ambayo unataka kuiendea, mfano labda maji ama umeme, ni vitu ambavyo pia vinasahaulika kwa sehemu kubwa sana. Na hata mwanzoni pia niliongea kuhusu usafiri, usafirishaji. Ni vitu vya msingi sana ambavyo ni gharama ambazo kimsingi mtu kama hauko makini unaweza ukajikuta umezisahau, lakini kimsingi kumbe ni gharama ambayo ilihusika kwenye kuhakikisha kwamba bidhaa yako inakuja mahali ambako unaiuzia na unaiuza. Kwa hiyo usafiri hapo katikati, maji, umeme, muda ambao wewe pia umeingia, ni gharama ambazo lazima uziconsider kwenye kuhakikisha una seti bei sahihi ya bidhaa zako sokoni.
Ni kitu gani ambacho kinatokea mpaka mtu anachanganya, yani mfanyabiashara anachanganya matumizi yake binafsi na matumizi ya biashara, zile pesa?
Yeah, ni swali zuri. Of course hiyo ni challenge ambayo ni changamoto ambayo inawakumba wafanyabiashara wengi sana wadogo. Kinachotokea hapa ni la kwanza kabisa ni tuseme ni kukosa elimu, elimu ya fedha. Kama mfanyabiashara amekosa elimu ya fedha, hii ndio sababu kubwa ya msingi ambayo inamfanya unakuta kwamba fedha zake binafsi anaziambatanisha ama anachanganya na fedha za biashara. So labda naweza nikakupa na mfano moja kwa moja kwenye hilo, si ndio? Utakuta mtu ana biashara yake ndogo tu, labda tuseme ana duka la mangi, si ndio? Ana duka la mangi. Yuko dukani, sawa, anapigiwa simu labda na let's say anapigiwa simu na mke wake ya kwamba bana, okay, niko labda niko sokoni, kuna moja mbili tatu ambavyo vimepelea natakiwa ninunue. Sasa kwa kutokujua ama kwa kutokufahamu of course kwamba anachukua, anaingia, yuko dukani, anachukua kwenye fedha za mauzo ambazo tayari ameshauza, anachukua shilingi 20,000, shilingi 30,000, anamtumia mke wake tena bila kuweka rekodi, akiamini ya kwamba of course fedha si ni ya kwake na yeye ndo mwenye duka. Kwa hiyo atachukua shilingi 30,000 ataweka kwenye simu, atamtumia mke wake sokoni, mke wake atanunua vile vitu anavyotaka kununua, ataleta nyumbani, wataendelea na maisha. Lakini kimsingi ile 30,000 ama 20,000 iliyotoka kwenye duka, maana kimsingi inaleta hasara. Ukija kupiga hesabu mwishoni, mwisho wa siku utakuta kwamba ile 30,000 imepungua, ambapo kimsingi either imepunguza mauzo yako ama imepunguza faida kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye mazingira haya, kwa sababu of course na pia Watanzania wengi tuna shida moja ya kutoku keep records. Records ni kitu cha msingi sana. Unajua unapokuwa unafanya biashara hizi, kama hauna record, maanake kimsingi ni rahisi sana kupotea. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara mdogo wa namna hii, ili uweze kulikwepa hilo, hakikisha kwamba unajitahidi sana kwenye kutunza rekodi. Mauzo yangu ni haya, rekodi. Matumizi yangu ni haya, rekodi. Na hata baadaye unapokuja kuanza kupiga hesabu ya kwamba sasa fedha ambazo zimeingia ni hizi, inakuwa ni rahisi kujua kwamba kuna fedha fulani ilitoka. Hata kama ulitoa kwa bahati mbaya, kama hii, kwa mfano huu ambao nimeutoa hapa, maanake ni rahisi kuja kujua baadaye kwamba okay, kumbe kuna fedha niliitoa. Kwa sababu ulirekodi, inakuwa ni rahisi kukumbuka kwamba aha, okay, kuna 30 nilitoa, and then ukafanya mchakato wa kuirudisha ili kujua biashara ina thamani kiasi gani, imekuongezea faida kiasi gani, na maisha yakaendelea.
Nashukuru umefafanua vizuri, lakini mimi bado na swali hapo hapo kwenye huo mfano umesema duka la Mangi. Huyu Mangi kumbuka, mara nyingi anakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni kuuza kwenye ile biashara yake.
Biashara, yes.
Sasa kama yuko pale, zile pesa yani za matumizi yake binafsi, yani azitoe wapi na kati matumizi yake yote yanapatikana kwenye ile biashara yake? Kwa nini asitumie hizo pesa zinazopatikana kwenye duka?
Ni swali zuri. Tunarudi pale pale tumesema ni muhimu sana. Muhimu sana kwa mfanyabiashara kuhakikisha kwamba anatenganisha fedha zake za matumizi binafsi na fedha za biashara. Unapokuwa umetenganisha, maanake ni kwamba biashara yangu naijua leo ama mwezi huu tumefanya mauzo kiasi fulani, si ndio? Kama ninafanya rekodi, tumefanya mauzo kiasi fulani, tumefanya matumizi kiasi fulani. Kwa hiyo maanake nikichukua mauzo nikitoa matumizi, najua nimepata faida kiasi fulani. Sasa hii faida ndio hela ambayo mfanyabiashara anatakiwa ifanyie maamuzi, aidha kujilipa, kwa maana ya kujilipa kama msimamizi wa biashara, ama la.
Kwa hiyo sasa hapo hapo yule mfanyabiashara naye anatakiwa ajilipe kati, yani kwenye ile biashara ambayo anaifanya.
Kabisa. Mfanyabiashara ni resource ambayo inatumika kwenye ile biashara, ni gharama ambayo inahusika kwenye kuhakikisha ile biashara inaendeshwa, si ndio? Kwa hiyo kama mfanyakazi ndani ya ile biashara ni lazima ajilipe, si ndivyo? Kwa hiyo itategemea anataka kujilipa kwa namna gani. Kama anataka kujilipa kama mfanyakazi, maanake atajilipa mshahara, au kama anataka kujilipa kama msimamizi wa biashara, atajilipa kama msimamizi, kwa maana ya kujilipa sasa ile tunaita gawio, si ndio? Ambao gawio linatokana na nini? Linatokana na faida ya ile biashara. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake. Anaweza akajilipa kama mfanyakazi au anaweza akajilipa kama msimamizi wa biashara. Kwa hiyo yote haya yanachosababisha ni kwamba ile fedha ambayo inapatikana kama faida kwenye biashara ndiyo ambayo inatakiwa ajilipe kwa kiasi fulani, kwa namna ambavyo amepanga. Of course sio kujilipa yote, anajilipa kwa sehemu, alafu kiasi kinachobakia ni either anakiinvest zaidi kwenye biashara ili kuikuza biashara. Kwa hiyo ile ambayo anajilipa sasa ndio hiyo ambayo tulikuwa tunaiongelea kwamba sasa aangalie namna gani anaitumia. Akishajilipa, maana sasa hiyo tayari anaiseparate, sio ya biashara tena, ni fedha yake, maana yake ameingiza kutokana na kufanya biashara. Kwa sasa ile ndio anaiweka kwenye matumizi yake binafsi.
Na mwanzoni tulivyoanza tulizungumza kuhusiana na changamoto ya mtaji ikiwa kama miongoni mwa changamoto ambazo zinawakumba watu ambao wanaanza biashara na wengine ambao wanaendeleza biashara zao. Sasa ni namna gani ya watu wanaweza wakapata mitaji, yani ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavifanya ili kuendeleza biashara?
Kijana yuko mtaani sasa hivi anataka kuanza biashara, ni swali zuri kwake. Lakini pia kuna mwingine ambaye ni mfanyabiashara mdogo ambaye tayari yuko kwenye biashara, anataka kuendeleza biashara zake.
Biashara yake.
Okay, unajua namna ya kupata mitaji kuna njia nyingi tofauti tofauti. Sawa? Swala la kwanza kabisa ambalo mfanyabiashara ama huyu ambaye anataka kuiendea biashara anatakiwa ajue ni kwamba njia ya kwanza kabisa ni tunasema savings. Huwa ni njia ya kwanza kabisa ambayo inamwezesha mtu kuanza biashara. Kwa hiyo kabla hujaanza biashara, kimsingi unatakiwa ujipe muda. Si ndio? Unatakiwa ujipe muda kwamba bana, mimi nataka let's say mwakani nianze biashara. Kwa hiyo kama unataka uanze mwakani biashara, zile fedha ambazo zinakatiza hapa katikati kwako, wekeza. Wekeza kwa maana ya kutunza, save. Si ndio? Chukua ile fedha, tunza. Chukua ile fedha, tunza. Kwa kiasi kile ambacho unakitaka. Let's say nataka nifikishe lengo la kufikisha 100,000, la kufikisha 200,000, la kufikisha 500,000 au milioni 1. Wekeza ili uweze, I mean, tunza, save ili uweze kufikia malengo ya kulingana na ule muda ambao umejiwekea, alafu unapofikia pale basi tayari una huo mtaji, unaanza biashara yako. Hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, of course tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki. Hawa ni watu ambao pia wanaweza kutuwezesha. Unajua eh? Kwa kama una wazo lako ambalo umelichakata vizuri, linaeleweka kwamba unaweza ukamfuata ndugu yako, mjomba, shangazi, jamaa, unaelewa, ukamwelekeza kuhusu wazo akakuelewa. Ni watu ambao wanaweza kutusaidia pia kutupa hii mitaji. Kwa hiyo una biashara, una wazo lako la biashara, unahitaji shilingi 500,000, unahitaji shilingi milioni 1. Kuna watu ambao wamekuzunguka kwenye hii jamii wanaweza kukupatia shilingi milioni 1 na ukaanza hii biashara. Cha msingi ni kwamba uwafate ukiwa umetanabaisha vizuri ile wazo lako, umelinyambua vizuri, unamuelekeza mtu kujua kwamba okay, biashara yangu nataka kuifanya ni hii, nitaifanya kwenye modo hii na faida itapatikana namna hii, na baada ya faida kupatikana basi fedha zako mimi nitakurudishia namna hii. Ni rahisi sana kupata mfadhili ambaye anaweza kukupatia hii fedha na ukaanza biashara. Lakini sio hivyo tu, of course sasa hivi kuna taasisi nyingi za kifedha.
Na nyingine inawezekana sio hata hizi kubwa za mabenki ambazo tunasema wanahitaji hizi securities collaterals, kwamba upeleke hati ya nyumba ama upeleke sijui nini. No, kuna hizi taasisi ndogo ndogo kabisa, kuna vikoba, kuna SACCOS ambazo mtu unaweza ukaenda kujiunga ukawa memba. Baada ya kuwa memba, of course ukawa unafanya michango, unaweka zile amana zako ndogo ndogo na kupitia hapo ukapata nafasi ya kuweza kukopa na kupata huu mtaji ambao ulikuwa unahitaji na kuanzisha biashara yako. Of course hii ni kwa wale ambao wanataka kuanzisha, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuendeleza. Na biashara yangu tayari inafanya kazi, nina mwaka mmoja na miaka 2, so far naona kama nimestaki hapo, nataka nikue. Unajiunga kwenye hizi SACCOS ndogo ndogo, unakuwa memba, unapata opportunity ya kupata mikopo, tena ni mikopo ya bei rahisi sana, kwa sababu kwenye hizi SACCOS unakuta rate zao ni ziko chini, tofauti sana ukienda kwenye benki. Rate ya 3% ama 5% ni rate ndogo sana. Kwa hiyo unapata access ya kupata mikopo ambayo ina riba ndogo sana, ambayo haitakuumiza kwenye biashara. Ukipata mkopo huu ni milioni 2, milioni 3, ukaweza kuwekeza kwenye biashara yako, biashara inasogea sehemu na unaweza kurudisha vizuri, na mwisho wa siku biashara inakuwa.
Na kabla huja move kwenye hiyo hatua, na swali moja tu la kizushi ambalo Mtaani wanazungumza sana, unaweza, mimi sijaanza biashara lakini na ile business plan ambayo tunaita ni kwa Kiswahili tunaita ni mpango wa biashara au Mpango kazi wa biashara ya kwamba watu wengi wanasema unaweza ukauchukua alafu ukapeleka benki, wakiusoma ule mpango wakaona umekaa vizuri, wakakupa mkopo.
Karibu. Mpango kazi wa biashara.
Kwa experience yako umewahi kukutana na scenario kama hiyo?
Unajua, yes, inatokea, lakini hiyo ni mara chache sana.
Mara chache sana.
Ni mara chache sana kwa sababu unajua kwenye hizi financial institutions kubwa kama benki mara nyingi wanataka wamwezeshe mfanyabiashara ambaye tayari yuko kwenye biashara. Sio una wazo unalileta bado liko halijawahi kuchakatwa and then wakupe fedha, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wao lazima wajiaminishe kwamba lile wazo wako linaweza likafanya kazi sokoni, si ndio? Kwa hiyo ili wakupe fedha benki lazima wajiridhishe hilo, na ili wajiridhishe hilo ni lazima waone biashara ambayo ina tayari inafanya kazi, waone movement ya biashara yako, wajue kwamba okay, kwa movement hii na kwa wazo hii, maana tunaweza tukampa kiasi hichi akaendelea kukuza biashara akaendelea. Lakini kama ni wazo plain kabisa kwamba ndo umeliandika, haujawahi kufanya biashara, inakuwa ni ngumu sana kwa benki kukupa. Lakini kuna product ambazo najua of course zipo kwenye microfinance na kwenye hizi benki ambazo unaweza ukapatiwa mkopo kwa nature hiyo, lakini ni mpaka wao wamejiridhisha sana, wamelipitia, wamelichakata lile wazo, wakaona kabisa kwamba hii plan of course inawezekana, na of course wameangalia pia hata na character ya wewe ambaye umeomba mkopo kupitia hiyo business plan.
Kuna umuhimu wowote sasa wa hao wafanyabiashara wadogo kuweza kusajili hizi biashara zao, kwa sababu tunaamini kwa kiasi kikubwa watu wenye biashara kubwa ndo huwa wanasajili biashara zao?
Well, umuhimu ni mkubwa sana. Unapokuwa umesajili biashara, kimsingi ni kwamba umerasimisha kile unachokifanya, si ndio? Ukiwa umekirasimisha, unajua kwenye macho ya sheria biashara ambayo imesajiliwa manake kisheria wanasema ni legal entity. Kwa hiyo tayari unakuwa umeipa utu ile biashara na kuonekana kabisa kwamba hii biashara ni artificial person, si ndio? Kwenye sheria tunasema hivyo. Kwa hiyo unapokuwa umerasimisha, maanake kimsingi umeipa utu hii biashara na umeipa legal capacity hii biashara. Na ukishakuwa umeipa legal capacity, maanake ni kwamba umewezesha kuhakikisha kwamba hii biashara endapo hata itakapohitaji kukua, mfano, si ndio? Ni rahisi sana kwenda benki na kuambia bana, mimi nina biashara fulani, na kwa sababu umeirasimisha, wana legal documents ya kwamba hii biashara imerasimishwa, ni rahisi wao kukupatia fedha kwa ajili ya kuikuza biashara. Tofauti na hivyo, maanake ni ngumu sana wewe kuweza kupata financial assistance kama hizi za benki za financial institutions kukuamini wewe na kukupa fedha wakati una biashara ambao haijarasimishwa. Kwa hiyo urasimishaji ni kitu cha msingi sana kwa mfanyabiashara, ni lazima tuzirasimishe hizi biashara ili kuweza kuzipa uwezo wa kuweza kufanya mwingiliano, collaboration of course, na hata entities zingine. Nitakupa mfano, hata hizi tenda ambazo zinatangazwa, kama biashara yako haijarasimishwa ni ngumu sana kupata tenda, si ndio? Mfano hata hizi za serikali, kama haujarasimisha hii biashara hauwezi kupata tenda za serikali. Kwa hiyo lazima uwe na legal documents ya kwamba hii biashara imerasimishwa.
Na kwa minajili hiyo inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufanya mwingiliano na partners wengine kwenye biashara, kwenye soko ili kuweza kukua.
Ni nini sasa ushauri wako kwa vijana na haya makundi mengine ya watu ambao wanafanya hizi biashara au wengine ambao wanataka kuanza hizi biashara?
Well, of course wito wangu ama ushauri wangu kwa wafanyabiashara ambao tayari wanafanya ama ambao wanataka kuanza kufanya biashara, cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunaanza kwa watu ambao hawajaanza. Kama haujaanza biashara, anza biashara. Lakini kwa wale ambao tayari wako kwenye biashara, waendelee na biashara. Hakikisha unafanya biashara yako kwa ubora. Weka ubora kwenye biashara unaoifanya. Bidhaa unazouza, hakikisha kwamba unauza bidhaa bora. Huduma unayotoa, hakikisha kwamba unatoa bidhaa huduma bora, ili kwamba watu waone thamani ya kile unachokifanya. Ukifanya hivyo, of course, biashara itaendelea na itakuwa. Kwa hiyo tufanye biashara wapendwa, kwa sababu biashara ni uti wa mgongo wa Tanzania na hakika tutakuwa.
Nashukuru sana CPA Minja ambaye pia ni Business Advisor kwa huu ushauri ambao umeutoa kwa jamii yetu. Watazamaji wetu na wasikilizaji, leo tulikuwa tunaangalia namna gani au jinsi gani kijana au mtu yeyote ambaye anatamani kuanzisha biashara kwamba kuna zile hatua au mambo ambayo anatakiwa kuyafanya ili kuweza kuhakikisha biashara yake inafanikiwa. Kwa hiyo tumeangazia zaidi upande wa soko, namna gani ambavyo unaweza ukachambua soko ili uweze kuwafikia wateja. Pia tumeangalia umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kunyanyua biashara yako. Tumeangalia pia changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wadogo wanazipata. Mbali na changamoto, tumegusia kuhusiana na hizi solutions kuhusiana na changamoto ambazo wanazipata. Kwa hiyo kijana au mtu yeyote ambaye unatamani kuanza biashara leo, huu ndo wakati wako wa kuweza kuanza, kwa sababu mzungumzaji amesisitiza sana, kikubwa ni kuanza, usisubiri sana. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwenye podcast yetu. Kikubwa ambacho naendelea kuwakumbusha ni kutembelea mitandao yetu ya kijamii, hasa Instagram pamoja na TikTok kwa jina la PawaPod Podcast. Kwa kule unaweza kupata vipande vichache kuhusiana na hii elimu nzima ambayo tunaifanya. Kwa hiyo utaweza kushare na marafiki pamoja na ndugu ambao wanatamani kuanzisha biashara ili waweze kujifunza zaidi. Pia unaweza ukatembelea chaneli yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la SCCULT Online TV. Unaweza ukaangalia video nzima ili kuweza kujifunza, na pia unaweza ukawa unatembelea mara kwa mara ikitokea kuna kitu ambacho umesahau. Kitu cha mwisho kabisa, naomba tuendelee kusubscribe kwa sababu unavyosubscribe inasaidia wewe kuendelea kupata taarifa pale ambapo tumetoa episodi mpya ili uweze kujifunza zaidi. Naomba tukutane wakati ujao. Asanteni sana.